Halafu nije nipoteze muda wako. No. But kile nilichoambiwa na Bwana kinaenda kutimia. Najua Mungu ameniambia nini? Mungu anamuinua Daudi katika taifa la Tanzania. Daudi alitengwa na familia yao, hakuhesabika. Hata wakati Mungu amemchagua bado baba yake hakumjua. Listen, man of God. Sio shida mama yako akikukataa, sio shida babako akikukataa, lakini Baba wa mbinguni akikutambua imeisha. Vijana, destiny yako ni bora kuliko mahusiano. Mchumba hana nguvu kwenye maisha. House boy, no, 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 no. Yule mpenzi wa kiume mnasemaje? Eh? Boyfriend and girlfriend, vingine jumuisha. Destiny yako ni bora kuliko huyo. Narudia, destiny yako, ushindi, ndoto, maono yako ni bora kuliko hao. And I tell you my brother, kama hautolinda ndoto yako duniani umekuja kuzurura. Yesu alipanda talanta, anasema nikirudi nataka faida. And I tell you, Yesu anataka matokeo ya ubishopu wako, anataka matokeo. Doesn't matter umelia, Yesu anataka matokeo. Prophetess, Yesu anataka matokeo. Amekupaka mafuta kama nabii mke kwenye nchi ya Tanzania. Wewe ndo Debora, mwamuzi wa taifa la Tanzania, katika jina la Yesu. Debora alisimama kama mwanamke katika Israeli. Dini ya Kiyahudi mwanamke hakuwa na nafasi, lakini kwa wito wa Bwana alikuwa na nafasi. Mungu akupe Tanzania. Haleluya, haleluya, haleluya. Man of God, man of God, listen. Hey, dunia inaenda kasi sana. Nyakati za kusubiri mtu akusaidie zimeisha. Wakati tulionao tunasimama kama Daudi porini, simba kitokea tunapambana naye. Kariabashaka yalaba. Kuna nyakati tunapita kama watumishi wa Mungu. Unaona kama Mungu hakuniita, ni kama aliniita askofu wako, ni sawa. Alikuita askofu ni mtumishi wa Bwana, alikuita mchungaji ni mtumishi wa Bwana. Shikilia, Bwana aliniita, lazima nitatoboa. Goliath ametokea mbele ya nani? Sauli hana experience ya vita. I want to say, kuna watu wapo kwenye nafasi, zile nafasi sio za kwao. Hujasikia? Naomba nifungue sikio lako la rohoni. Kuna watu wamekalia viti, lakini vile viti sio vya kwao. Vile viti kuna watu wanatakiwa wakalie, isipokuwa wameingia pale kwa makosa. Sasa Daudi anaingia mjini, ameletwa na Bwana. Sauli utake usitake utatoka, na Goliati tunampiga, na kiti cha kifalme tunakalia. Nasema kila aliyekalia nafasi yako leo akaachie kwa jina la Yesu. Kila aliyekalia nafasi yako akaachie kwa jina la Yesu. Nawaambiaga watu, kwa Mungu hakuna kupoteza. Hata kama tunaambiwa kuna kuibiwa, Yesu anasema katika Yoeli, Yoeli anasema kwamba atarejesha.